Monday next week bado ni January, na ile Monday ingine bado ni January, na ile ingine bado ni January.
Hai.
Kwa hii mwezi ya peke yake tumebaki na Monday ngapi?
Eh. No, tatu.
Monday zimebaki tatu. Monday zimebaki tatu, kumaanisha hauwezi kuwa na Monday tatu ukawa na Tuesday mbili. Tuesday bado ni ngapi?
Tatu.
Aya, hauwezi kuwa na Tuesday tatu na ukuwe na Wednesday moja.
Zimebaki ngapi Wednesday?
Tatu na Sunday, yani saizi ndio kati kati kamili.
Mama yangu.
Now what makes this even worse ni kuwa watu walilipwa tarehe 20 tarehe 20 Desemba.
Eh.
Hii tarehe 20 Desemba, hii tarehe 20 Desemba ndio ilikuwa pesa yako kabisa ya kutumia Januari.
Oh, Yesu wangu. Eh. Hiyo ilikuwa pesa ya Disemba ama Januari?
Ilikuwa ni ya Januari, ilikuwa ni ya Januari.
Ah, you're sure?
Januari watu walilipwa Desemba, unanipata?
Eh.
Desemba ikianza, unakumbuka Desemba ikianza, watu walipata salary ya Desemba.
Eh. Ikianza okay, nakumbuka. Nilipata 30th November nilipata salary.
Ilikuwa ushapata pesa ambayo ilikuwa ikusukume Desemba. Kama mchezo ilikuwa ni ya Januari.
So hiyo 30th ilikuwa ya Disemba. Ngoja kidogo unanipatia shida.
Yani salary ukuja mapema, salary ya Desemba ukuja mapema, na ndio lazima ikusukume mpaka Januari utakapolipwa.
Ah.
Si unapata hiyo hesabu?
Mbona
Na hiyo hiyo pesa ndio ulikula nao Christmas, ukapigana nao Boxing Day, ukaingia nao 26th Utamaduni Day, ukaingia nao 31st usiku, ukaingia nao tarehe 1, ukalipa nao school fees, ukalipa nao rent, na bado kumebaki Monday ngapi?
eh mshahara ingine inakuja lini?
Ha?
Mshahara ingine inakuja lini? Mshahara nyingine inakuja lini? Iko karibu ama bado?
Haiko ati iko mbali. Saa hizi kama tuko tarehe 15, cheza siku 14
Eh. Ni kama tena tunaanza kutoka tarehe 1 Januari.
basi. Mimi nakwambia M-Pesa, M-Pesa, M-Shwari, M-Shwari.
Mungu tusamehe.
Saa hizi ndio message watu wanapokea zile za please pay, please pay, please pay, it is due, it is due.
Before we report you.
KCB M-Shwari, please pay, pay, pay.
What?
Tala, please pay, pay.
Zenka.
Branch pay, pay. Zenka pay, pay. Mtu anajaribu kukopesha hata pale amekopesha. Wacha nione tu kama wanaweza nionea huruma.
Juzi.
Wacha nirudi hapa ndani kidogo tu nione kama wanaweza. Haya, wanaka toka hapo, umekuwa hapa juzi.
Juzi nimeona ile PDQ machine. Mtu ameweka kadi ya kitambulisho anasema you never know. Mungu anaweza
Inaweza tokea. Sasa ndio mtu anapitia aga. Anapitia pale alipiga ali nini?
Eh.
Anapitia hiyo bank slip yake. Anaanza kupigia watu sema jamani, hapo ni supermarket. Tarehe 27 nilinunua vitu hapo, naweza kopesa, naweza yani kwa kunirudishia mkono out of goodwill, naweza kopesa kitu, unanipata?
Out of goodwill. Ai, ai jamani mwezi huu.
Saa hizi ndio unagundua kwa you are not addicted to alcohol, ni kiherehere tu.
Disemba ulikuwa unasema huwezi ishi bila pombe.
Siwezi kaa bila pombe, siwezi kila lazima siku haiwezi isha kabla sijakunywa.
Black Label lazima ije.
Saa hizi umegundua ni kiherehere, eh?
Wow. Anyway, we can make a difference this month. Let us make a difference.